Mlango mwingine wa upako, learn to keep your focus. Jifunze kutunza maono yako. Fix macho yako mahali fulani. Elia alimwambia Elisha, ukiniona naondoka utapokea upako. Umeweka macho sehemu gani? Leo mtu anaangalia hapa, kesho anaangalia hapa, kesho anaangalia hapa. Keep your gaze. Ukiniona naondoka utapokea upako mara mbili. Leo usiponiona haupokei chochote. Fix your eyes. Macho yako siondoke kwa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema nyakati za mwisho itakuwa ni za hatari sana. Maji itaongezeka, watu watakimbia huko na huko na huko na huko. Ni roho ya kukosa msimamo wa kiroho. Ibrania 12:2 anasema tukimtizama Yesu mwenye kuanzisha na kumaliza safari yetu. Macho yako usiyabandue kwa Yesu na kwa mtumishi. Fix your gaze. Fanya kile umedhamiria kufanya. Fix your gaze. Fix your gaze. Gharama ya nne ya upako wa Roho Mtakatifu ni gharama ya kujitenga, gharama ya kujitakasa, consecration. Timotheo wa pili 2:21, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Consecration. Haushiriki na vitu. Kuna vitu utaacha kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kuna ibada hautashiriki. Kuna matukio hautashiriki. Wewe kila mahali upo tu. Ibada za makaburini upo. Ibada za matambiko upo. Sherehe za usiku za kubeba mabinti upo. Unajua kubeba? Binti anataka hataki, lazima anabebwa tu. Upo, nashiriki. Toa sadaka makaburini upo, unatoa na unaomba. Upo. Ukiokoka kuna ibada lazima ujitenge nazo. Ukiokoka lazima ujitahidi kujitenga na mambo yote ambayo hayampendezi Mungu. Kuna vyakula jitenge navyo. Daniel anasema siwezi nikajitia unajisi kwa sababu ya chakula hiki. Kuna fedha nyingine na unajisi. Kuna kazi nyingine natia unajisi, ni boda boda, unamvusha mtu, unampeleka mtu. Unampeleka guest. Ni kazi na kuingizia hela, lakini natia unajisi. Kuna hela nyingine natia unajisi. Kuna kazi nyingine hazina utukufu. Others can do but not me. Wengine wanaweza kufanya lakini sio mimi. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Ndani ya muamini kuna mataa kama barabarani. Kuna mataa mekundu, kuna mataa ya blue. Ukifanya jambo sio sawa, mataa ya red yanawaka. Unaona amewaka kabisa. Huko sawa sawa, blue zinawaka, songa mbele. Mwingine anasikia kabisa red zinakuja. Roho inakataa, inapinga. Hii mchungaji. Mchungaji ni dhambi au sio dhambi? Hii mchungaji nikinywa Malta ni dhambi au sio dhambi? Hii mchungaji nikinywa energy je, na yenyewe ni dhambi au sio dhambi? Mimi energy nimeitengeneza sasa. Mchungaji nikinywa wine kidogo tu, wine kidogo tu, ni dhambi au sio dhambi? Endelea, utakunywa na gongo. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndani yako anashuhudia, anakupa na kuambia hapa sawa, nenda hapo siende. Hiki fanya, hiki usifanye, hiki sawa sawa, hiki hapana. Roho aliyeko ndani yake ni shahidi namba moja wa maisha ya kwako. Sikwambii ukichanganyikiwa usimuulize mchungaji. No, ni halali yako kabisa, muulize. Niulize. Sikwambii kama kuna mahali unachanganyikiwa unahitaji usaidiwe. Uliza upatiwe msaada. Lakini ninachokisema nini? Kuna vitu vingine kabla ya kuuliza wewe mwenyewe ndani una majibu. Umenisikia? Kuna vingine kabla hujauliza wewe mwenyewe ndani una majibu tayari. Kwa hata ukiuliza tu unataka tu upate udhibitisho au upate kisingizio, mchungaji aliniambia hivi, lakini wewe mwenyewe ndani unasema kwa imani yangu hii hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, hivi kumtembelea kijana nikiwa peke yangu nyumbani kwake ni dhambi au sio dhambi? Na unataka majibu. Haleluya. Lazima ajitakase. Biblia inasema hivi, msingi wa Bwana ulio imara umesimama, wenye muhuri ya kwamba kila anayelitaja jina la Bwana lazima auache uovu, ajitenge na makando kando, ajitenge na kila aina ya dhambi. Msingi wa Bwana ulio imara umesimama, kila anayelitaja jina la kwake ajitenge, aache.
Uovu. Huo ni gharama ya utumishi. The price of serving God. Kubali kumtumikia Mungu. Mtu anayetumika ndiye anayepakwa mafuta aendelee kutumika. Yohana 15:1-2. Mtu anayetumika, upako unaganda usipotumiwa. Umetafuta upako, mtumikie Mungu. Unapotumika Mungu anazidi kuongezea. Inaitwa the price of serving. Kupata upako, utumishi unaleta upako. Kupata upako, kuendelea kutumika. Mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Tawi lenye matokeo ambalo linazaa linasafishwa lizidi kuzaa tena. Tawi linalozaa ambalo linazaa linafanyaje? Linakatwa. Ambalo halitumiki linakatwa. Kutumika ni lango la upako wa Roho Mtakatifu. When you are persisting serving God, Mungu anazidi kupaka zaidi mafuta. Ngoja nikuoneshe. Wafalme wa Pili 3:11. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapa hapana nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Kazi ya Elisha ilikuwa ni kumimina maji kwenye mikono nani? Alikuwa ni mtumishi. Kwa sio tu kwamba alimwambia nipatie upako mara mbili, chukua vazi beba. No. Alimtumikia Elisha, Eliya. Alikuwa akimimina maji kwenye mikono nani? Eliya. Elisha aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya alikuwa ni mtumishi wa Eliya. Alitumikia mafuta yale. Na watu wengine hawajui. Kuna watu ambao Mungu hawaiti watumishi wa Mungu, anaita watumishi wa watumishi. Kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa nini? Mtumishi wa Musa. Kwa hiyo Joshua alikuwa mtumikia Mungu, alikuwa anamtumikia Musa. Ndio, alikuwa anamtumikia Mungu lakini kupitia Musa, chini ya Musa. Anaitwa ni Joshua mtumishi wa Musa. Anaitwa Musa mtumishi wa Mungu, alafu Joshua mtumishi wa Musa. Manake utumishi wa Joshua ulikuwa chini ya covering ya Musa. Baada hapo akaweka mikono juu yake, Biblia inasema akapokea roho ya hekima juu yake kabla ya kuondoka. Akamwambukiza kwako, lakini ilikuwaje? Alikuwa ni mtumishi wake kabla. Tumika mbele za Mungu, tumika. Tumika kwa matoleo, tumika kwa maombi, tumika kwa vile unaweza kutumika. Mtu anayetumika ni mtu ambaye mafuta yaliyoko ndani yake yanakuwa na find expression, vipawa vinatokeza, neema zinatokeza, kalama zinatokeza. Mungu anamuinua zaidi. Mtu asiyetumika huyo ni mtalii ndani ya kanisa. Tumika kwa eneo la kwa lolote lile, tumika. Kama ni kufagia kanisa, wahi fagia kanisa. Kama ni kudeki vyoo, wewe una upako wa kudeki vyoo, ni upako mzuri sana. Wewe deki tu vyoo, ni upako mzuri mno. Deki ni majani kanisa, chukua fyekeo, fyeka, hata mtu asipokuona fyeka. Bwana asifiwe. Kuna watu wameingia maagano hayo. Nilikuwa naangalia juzi mtandaoni, mchungaji mmoja anashuhudia juu ya mama ambaye alikuwa ameweka agano la kufanya usafi kanisani, kupiga deki. Yule mchungaji anasema yule mama alikuwa anaamka mapema, anakuja na deki kanisa lote, mtu mmoja anadeki kanisa lote, baadaye anaondoka, anapanga viti, anaondoka. Kila siku anakuja mapema, anadeki kanisa lote, anapanga viti, anaondoka. Sasa mchungaji akasema, huyu mama mbona anajitaabisha kanisa zima mtu mmoja tu peke yake? Akasema haiwezekani. Akasema sasa nitakuja kumsaidia. Siku moja akaenda, hakuta amesha deki tena. Mchungaji akasema na mimi nitalala kanisani. Akalala kanisani mapema mno, kaamka sijui saa 7 sijui saa ngapi. Akadeki kanisa mchungaji lote, akapanga viti. Baada mama anakuja mapema sana, akuta kanisa limedekiwa tu, akasema hey, nini? Akarudi. Wiki iliyofuatia tena anakuja mama akakuta mchungaji akaamka mapema tena, mchungaji kadeki kanisa zima, akapanga viti, karudi. Mchungaji anasema wiki iliyofuatia mama yule alisema kanisani analia machozi. Analia. Anasema kuna mtu ameniibia muujiza kanisani. Kuna mtu ameniibia muujiza. Upi? Anasema niliweka agano na Mungu ya kwamba nitamtumikia. Na Mungu akaniambia kumsaidia nini? Kaweka agano la kufagia kanisa. Sasa mtu anaamka na kanisa, ananiibia muujiza wangu. Wengine ni fursa. Wengine ni fursa. Wengine ni fursa. Fine, tafuta nafasi iliyo wazi, jipachika hapo. Mungu atakupa hapo. Unasikia? Tafuta eneo lililo wazi, ingia hapo.
Kupitia hapo Mungu atakupaka mafuta, atakupenda zaidi. Tafuta eneo lifanye kwa uaminifu. Kanisa zima kana kina mama idara nzima wanapangiana, hawa wanakuja, hawa hawaji, wanapigana na faili na maneno juu yake. Lakini mtu mmoja ambaye anajua Mungu anayemtumikia, akaweka agano na Mungu, atamka, atafanya. Mtu huyo mmoja atafanya na hatalalamika, na itakuwa ni balaa wa Bwana. Lipa gharama kwa ajili ya Bwana na Mungu hawezi akakusahau katika jina la Yesu aliye hai. Sasa Mungu akubariki, umemfanyia nini? Mungu aongeze mafuta, umefanya nini? Find a reason for God to do for you. Kuwa na kitu kumkumbusha Mungu. Hivi unajua Hezekia alimkumbusha Mungu nini? Kumbuka Bwana, I cannot die, siwezi nikafa. Kuna kitu nilifanya kwa ajili ya kazi yako. Kuna kazi nilisimamia Mungu kwa ajili ya nyumba yako. Kuna kitu nilifanya, mkumbuka. Kalia. Mungu akakumbuka akafanya. Utumishi mbele za Mungu ni lango la kubarikiwa sana. Unapokuwa umeomba, umekusanya mafuta, amekuja, usiende kulalia hayo mafuta ataganda tena. Yapeleke mtaani, kashuhudia watu wawili watatu, waambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Weka mikono juu yao, pray.